Je, milima iliyoko kwenye barabara yako ya maisha unaikwepaga au unaisagasaga ili uweze kupita? Hapa tutaenda kusikiliza, tutaenda kutafakari kila mmoja, ili kila mtu akapate kwenda kujua kuhusu barabara yake ya maisha. Amen. Hakuna mtu asiyekuwa na barabara yake. Mungu alitupa barabara ya kupita. Kila mmoja katika maisha yake amepewa barabara yake, ambayo barabara hiyo ndiyo atakayoipita. Barabara hiyo ndio hiyo yenye mafanikio yake. Yaani mwisho wa hiyo barabara kuna mafanikio yake. Kila mtu alipewa barabara, na ili uweze kufikia ni lazima upite kwenye kufikia mafanikio, ni lazima upite kwenye hiyo barabara. Na kila mtu ana ya kwake, na kila mtu alikuja na baraka zake akiwa amezishika mkononi, lakini akaambiwa hivi kwamba njia yako utakayopita ni hii hapa. Ulikuja umeshika baraka zako za kiroho kwenye mkono wako wa kushoto, na baraka zako za kimwili zitakazokuwezesha kuishi hapa duniani kwa matumizi yake ukiwa umezishika kwa mkono wa kulia. Alafu ukaambiwa barabara yako itakuwa ni hii. Kwa hiyo kila mtu ana ya kwake ambayo haiingiliani na ya mwenzake. Amina. Kwa hiyo ni lazima upite kwenye hiyo barabara yako. Amen. Amina. Sasa wewe unapita kwenye barabara yako, na shetani alijua wakati unapangiwa hiyo barabara, alijua na akajua mafanikio ambayo umeyapewa ni yapi. Kila mtu amepewa kitu kikubwa tu, lakini tatizo ni shetani anaingia hapo katikati. Kwa maana hiyo shetani anakuletea vikwazo kwenye hiyo barabara yako, anakuwekea hapa mbele kabisa, hapa karibu yako, mafanikio yako yako kwa mbele zaidi. Kwa hiyo yeye vikwazo na vizingiti na vifungo na nini anaweka mbele yako ili usifikie hiyo baraka yako ambayo iko hapo kwa mbele yako kidogo. Amen. Kwa maana hiyo sasa, kwa vile kila mtu barabara ni yake mwenyewe, kila mtu ana ya kwake mwenyewe, na ibilisi anaingia kukuzibia wewe mwenyewe. Lakini ili ufanikiwe, hutakiwi kukwepa ile milima unayoikuta, hutakiwi kukwepa vile vizingiti unavyovikuta, unatakiwa upambane navyo ili uendelee mbele, ili uende ukakute yale mafanikio yako na kile ambacho Mungu amekupangia. Amina. Ina maana kwamba kama utatoka useme, kwa kweli kikwazo, huu mlima ulioko hapa katikati mbele yangu hapa, mimi naona kwa uweza wangu mimi siuwezi, bora nitoke nifate njia hii hapa, au nifate barabara hii, au nifate wazo hili. Ina maana unapotoka kwenye ile reli yako, unapotoka kwenye ile barabara yako, ukasema ngoja nifate namna hii, ina maana zile baraka zako na kila kitu chako umekiacha hapo. Amen. Huku unakoenda sio kwako, ni kwa mtu mwingine, ni kwenye baraka za mtu mwingine, ni kwenye barabara ya mtu mwingine. Wewe ulivyokutana na vile vikwazo, hutakiwi kukimbia, hutakiwi kuondoka, unatakiwa upambane. Upambane na hicho kikwazo ambacho kiko mbele yako. Kama ni jaribu, upambane nalo. Kama ni vita ya namna fulani, upambane nayo. Hakuna kusema kwamba kwa hii mimi nakimbia. Ukikimbia ina maana umeacha mafanikio yako. Yatakaa hapo hapo mpaka siku utakaposema kwamba sasa ngoja nirudi. Amen. Kwa hiyo utakuwa unajichelewesha mwenyewe. Kwa hiyo katika maisha yako, katika safari ya maisha yako, kila jaribu ambalo liko mbele yako unatakiwa upambane nalo, ulisagesage, upite. Sawa sawa. Hutakiwi kukwepa wala hutakiwi kulikimbia. Amina. Na kila mtu mwenye mafanikio, hakuna ambaye ana mafanikio ambayo ameyapata tu kirahisi namna hii. Yale mafanikio ameyapata katika magumu. Amen. Ameyapata katika machozi, kwa sababu shetani alimwekea vikwazo, lakini alitulia pale kwenye barabara yake mpaka akahakikisha kwamba amefanikiwa. Amen. Kila mtu anamjua Yesu Kristo. Yesu ili kuja kufanikiwa kukomboa ulimwengu alipitia vikwazo vingi hapo katikati. Hakuna asiyejua Yesu alipitia nini, lakini aligangamana.
Unaanza kuota uko shule, unaanza kuota tena uko shule ya msingi au sekondari au wapi unasoma. Ina maana ni Mungu anakukumbusha kwamba ulitoroka ukaacha barabara yako ukaenda nyingine, kwa hiyo unatakiwa urudi. Amen. Urudi ili uende ukaendelee na mapambano kwenye ile barabara yako ili uweze kushinda. Amina. Kuna mtu ambaye hapitii vikwazo hapa? Kila mtu anapitia. Kwa hiyo tunapaswa, tunaambiwa ya kwamba tutulie, tutulie na hayo majaribu yetu, ukae hapo hapo ya kutengeneze, lakini wewe upambane nayo mpaka uweze kuyashinda ili uvuke uende ukakutane na ile majaribu yako. Unaweza ukakutana leo, umekutana na jaribu hili ukapambana ukalishinda, kesho linatokea lingine, kesho kutwa lingine, hata majaribu 10 kabla hujafikia kile ambacho Mungu alikupa ukaja nacho ili kikusaidie katika mwili. Amina, eh? Kwenye Biblia tunaweza tukaona watu ambao karibu wote waliofanikiwa huku, yaani karibu wote walipitia majaribu, lakini wakatulia, wakapambana nayo majaribu mpaka wakayashinda. Kwa mfano, tunaweza tukamwona kwa mfano Yusufu. Yusufu kwenye barabara yake ya maisha kufikia mafanikio alipitia vikwazo vingi, lakini alitulia akapambana na kila kimoja. Amen. Kwa Yusufu tunajifunza mambo mengi. Ujue kwamba majaribu yako au uadui unaokuja mbele yako kwa ajili ya kukuzuia kufanikiwa yanaweza yakaletwa na mtu wa karibu yako kabisa, aidha ndugu au rafiki. Amen. Sasa cha msingi ni kwamba wewe katika hii safari, katika hiyo barabara yako, utakapokuja kuona mtu ambaye yeye ni kikwazo, hamuendani, anakusababishia vikwazo vya namna nyingi, achana naye. Usiangalie tena ya kwake. Jua kwamba kwenye barabara yako ndiko kwenye mafanikio. Kwa hivyo tena usishughulike naye, kwenye akili yako muondoe. Endelea kupambana na yale ambayo yako mbele yako. Amina. Yusufu akaoteshwa ndoto ya kwamba anakuja kuwa mtu mkubwa katika serikali, anakuja kuwa mtu mkubwa katika ile familia, yeye anakuja kuwa mkubwa. Amen. Anakuja kuwa na mafanikio makubwa, na ndugu zake ambao ni ndugu kabisa wa damu wa kuzaliwa, kusikia namna hiyo wakachukia. Amen. Wakamchukia Yusufu, lakini wakasema tutamwekea sasa vikwazo, hicho ambacho Mungu amemwambia asiende kukifikia. Amen. Lakini Yusufu alipokuja kugundua ya kwamba sasa ndugu zake wamefikia hatua ya kwamba sasa wanataka kumuua, yeye akasema hawa wameshakuwa sio wenzangu tena, mimi naangalia mbele kwenye barabara yangu. Akasonga mbele, wamemkosa kosa kumuua, akaangalia mbele, wakamuuza, aende akawe mtumwa, akatumike huko kwa watu. Lakini hakugeuka nyuma kusema kwamba ngoja nirudi kule nyumbani. Yeye alisimama kuangalia barabara yake kusonga mbele. Amen. Hakuangalia kwamba sasa naendaje kuwa mtumwa, nyumbani kwetu ni huku, ndugu zangu ni huku. Alishagundua sio baba, sio ndugu zake, wote tayari wako kinyume chake. Kwa hiyo akaona mimi nimeshaambiwa na Mungu na ninaamini kabisa kwamba naenda kupokea kile ambacho Mungu amesema. Kwa hivyo yeye alifocus mbele tu, akatembea mbele kwa mbele yake. Amen. Hakuangalia tena, akauzwa huko. Vizingiti vinaendelea kuja, amenusurika kuuawa, ameingia kwenda kuwa mtumwa. Ananusurika kwenye utumwa huko, unaenda kutokea jaribu lingine, jaribu la kwamba ametaka kumbaka mama mwenye nyumba. Amen. Lakini hakutaka kushindana. Alishajua kwamba huyu ni shetani anataka nisifikie kile ambacho Mungu amenipa. Kwa hiyo ameleta kwenye barabara yangu, akaweka vikwazo, vikwazo, vikwazo. Akatulia, akaenda gerezani, akapelekwa gerezani, lakini hakukata tamaa, hakuangalia nyuma wala mbele, hakusema kwamba kuna ndugu zangu wako huko, hakusema kwamba kuna baba zangu wako huko. Yeye aliangalia maisha yake, aliangalia barabara yake, akaangalia mbele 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 yake. Amen. Hakutaka kurudi nyuma. Na sisi ni hivyo hivyo, tunatakiwa tusirudi nyuma, tusonge mbele.
Unapokutana na majaribu, yale majaribu yasikupelekee wewe ukate tamaa, yakupelekee kwamba sitaki tena kuendelea na hii hali, ngoja mimi nitoke, ngoja nitafute shortcut. Huko kwenye shortcut ndio huko huko utakapoenda kukutana na shetani, aende akakupoteze, upotee zaidi, ukafe huko. Amen. Unapoona jaribu, wewe pambana nalo. Unapoona hali imekuwa ngumu, jua kuna kikwazo ambacho shetani amekuwekea mbele yako, lakini mbele ya hicho kikwazo kuna akafungwa. Kwanza amesingiziwa, lakini na kufungwa akafungwa, akakaa gerezani, lakini siku ya siku kumbe sasa ameshamaliza vikwazo vyake. Kikwazo cha kwanza cha kutaka kuuawa kakipita, kikwazo cha utumwa kuuzwa akakipita, gerezani akapita, then akatoboa sasa, akatoka na akaenda kuwa waziri mkuu, akaenda kuwa mtu mkubwa, na ikawa kama vile ambavyo Mungu alimwambia kwamba ndugu zako, jamaa zako watakuja kukusujudia wewe, watakuja kuwa ombaomba kwako. Huyu alisimama, hakuhangaika. Majaribu yanapokuja, kila mtu katika barabara yake lazima ukutane na majaribu, kwa sababu shetani anajua tangu ulipokuwa unatoka mbinguni. Tena sometimes huko huko shetani akaandaa mtu atakayezaliwa ambaye atakuja kukusonga katika hayo maisha. Yeye atakuwa ndio chanzo cha hayo maisha. Ukiona mtu anayekutia tabu, ambaye ni kikwazo katika mafanikio yako, jua ukatoka naye mbali tangu kwenye ulimwengu wa roho kabla hujazaliwa. Huyo kaja kabisa ili aje akawe yeye ndio kikwazo cha kukurudisha nyuma usifanikiwe. Amina. Kwa hivyo siku ya leo tunaambizana hapa kwamba katika majaribu ulio nayo, katika vikwazo ulivyo navyo, haijalishi vinatoka wapi, cha msingi wewe ni kusonga mbele, wewe ni kuangalia barabara yako mbele. Amen. Hii hadithi ya Yusufu ukitaka kusoma unaweza kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 35, sura zote pale ya 35, 36 mpaka 41 pale. Hizo sura ukienda kusoma utaona jinsi ambavyo Yusufu alipitia vikwazo vingi, lakini vyote alivishinda. Aliangalia barabara yake tu, hakuangalia tena mtu, hakuangalia huyu ananifanya nini, hakuangalia huyu ananitesea wapi, lakini alikaa kwa utulivu katika safari yake na akatoboa. Amen. Kwa hiyo na wewe hapa kanisani, mshirika wa huduma ya Kristo Rizeta, unapoona kwamba pengine umeomba unashangaa jaribu likaja kubwa zaidi, ulitegemea hapo unatoboa, ukaona jaribu limeendelea kuwa kubwa zaidi, ni vikwazo ambavyo viko mbele ya yale mafanikio yako. Wewe endelea kujipa moyo, unaenda kutoboa. Sema natoboa, lazima nitoboe. Vikwazo nitavisagasaga, hiyo milima mbele yangu itaenda kusagika. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ni mwema. Tunatakiwa tusikate tamaa, tusikate tamaa, tusonge mbele, usiangalie nyuma. Vikwazo vipo, vikwazo vipo. Yakobo akataka kwenda kuoa mwanamke anayemtaka, ambaye moyo wake hapo ndo aliona huyu ndio moyo wangu, hapo ndio nimepataka. Akatumikia miaka 7, hakukata tamaa. Usifikiri katika ile miaka 7 ilikuwa ni kirahisi tu hivi. Kuna mambo mengi alikuwa anayapitia hapo katikati, lakini hakukata tamaa. Bado akatapeliwa, badala ya kupewa yule mke aliyokuwa anataka akapewa ambaye siye. Akaendelea kutumikia miaka mingine 7, akajua ya kwamba hapa ni ibilisi tu ambaye ndo ananiletea haya ili nisiende kufanikiwa. Amen. Kwa maana hiyo hao kwa Yusufu hapo tumeona ni ndugu wa karibu, lakini kitu kingine ambacho kinaweza kukusababishia katika barabara yako kikakuwekea vikwazo na madoa ili usifikie pale ambapo Mungu amekupangia ni marafiki. Sema marafiki. Marafiki wanaweza wakawa chanzo kikubwa sana cha kufanya wewe usiweze kwenda kufikia yale mafanikio ambayo yako katika barabara yako ambayo Mungu amekupa. Amen. Unajua, unapokuwa rafiki na mtu, ule urafiki yani inakuwa ni kuna connection, Kwa maana hiyo, kwa vile tumeambiwa mpende, wewe mpende, lakini ile kuungana naye, kufanya bondi na yeye, ina maana hiyo bondi inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Amina, eh? Kwa hiyo ukishaona kwamba yule rafiki yako mambo yako na yeye hayaendani, usikae tu kung'ang'ania kwamba namchukiaje rafiki, rafiki siwezi kumwacha, rafiki lazima niende naye. Hapana, atakukwamisha, utafika, kwa sababu utakuta yeye na mambo yake. Pengine nitoe tu mfano mmoja, pengine kwa mfano, wewe unamwamini Mungu aliye hai, mwenzio anaamini katika matambiko, ushirikina, uchawi. Amen. Unajua hivyo vitu viko katika ulimwengu wa roho, eh? Sasa utatembeaje na mtu wa namna hiyo? Utakulaje bondi naye? Utafungamanaje na mtu wa namna hiyo? Yule ile roho alionayo itaathiri roho yako. Kwa hiyo utajikuta umestaki, maana Mungu anaondokaga mahali penye giza. Amina. Kwa hiyo utajikuta kwamba hakuna mafanikio. Kwa hiyo unatakiwa uchunguze rafiki yako, uchunguze rafiki yako yuko na roho ya namna gani, ili ile roho isije ikakuletea vifungo. Amosi 3:3 anasemaje? Je, watu wawili waweza kutembea wasipokuwa wamepatana? Yaani kwamba watu wawili ambao ndio marafiki mnaweza kutembea pasipo kupatana? Kama unaona kwamba hakuna upatano, halafu wewe ukalazimisha kwamba ngoja tu niendelee kuwepo na huyu, ina maana kwamba moja kwa moja unajifunga. Ile roho ya yule ambayo iko kinyume lazima itafunga wewe, si ndio? Waswahili wanasema ndege wanaofanana ndio wanaoruka pamoja, si eti? Ulishai kuona yange yange akaruka na njiwa au kunguru? Si kunguru utakuta wana kundi lao na wale wengine wana kundi lao, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa uchunguze, maana katika ulimwengu wa roho kama mko pamoja, kama kuna ukinzani kiroho, ina maana kwamba hamtafika, utafikia ile mafanikio yako, utaendelea kupiga mark time kila siku. Ukishaona mwenzio anapambana, hataki maendeleo yako kwa namna yoyote ile, wala hakusapoti katika wazo la kuleta maendeleo kwako, jua huyo tayari hamfanani. Anza kutafuta namna ya kuanza kumkwepa. Angalia mambo yako, huna hata sababu ya kuanza kwenda kumshirikisha, kwa sababu huyu atakuwa ni muua mafanikio yako, muua maono yako. Mwenzio atakuwa hakuwazii mema. Amen. Kwa maana hiyo mnatakiwa mjue hilo. Amina. Ukishaona namna hiyo, tafuta namna, usimchukie. Maana rafiki anaweza akawa ni rafiki jirani, rafiki kazini, rafiki mahali popote, sometimes mume, sometimes mke. Kama ni mke wako unaona kwamba yeye ni mpinzani katika mafanikio yako tu, ni matukio tu, kila siku anakupiga matukio kiasi kwamba huwezi kufanikiwa, roho yako haikai sawa sawa kiasi kwamba roho wa Mungu haji mahali hapo. Jitengenezee style yako ya kuweza kuishi. Kama ni mume wako hivyo hivyo, jitengenezee style ambayo wewe mwenyewe utaweza kwenda kuishi kwa amani katika barabara, kusafiri katika hiyo barabara yako. Amina. Kama ukiona kwamba yeye ni mpinga mafanikio yako, mpinga maendeleo yako, jitengenezee utaratibu ili uweze kuendelea vizuri, uweze kufanikiwa, uweze kupokea kile ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo hata marafiki ni watu ambao wanaweza kukuharibia kiroho, ukaja ukajikuta kwamba haufanikiwi. Amina. Niseme mfano wa Ayubu. Ayubu alikuwa ni tajiri tu, tayari alikwisha kufanikiwa, si ndio? Alikwisha kupata, alikwisha kufanikiwa, lakini Ibilisi, shetani akaingiza hapo uharibifu kwake. Lakini uharibifu huo shetani aliruhusiwa tu na Mungu kwamba huyu ni mtu wangu, lakini shetani akasema ni si kwa sababu unamwekea ulinzi na nini na nini, lakini Mungu akaruhusu kwamba Ayubu apigike, na shetani akawa anampiga mapigo mfululizo, mara watoto wamekufa, mara mali zake zote zimeharibika, mara magonjwa kwenye mwili wake, vikwazo. Lakini Ayubu alisimama tu vizuri kwenye barabara yake, hakutaka kutoka, akasimama vizuri. Lakini kuliinuka marafiki ambao walikuwa hawamtii hata moyo, ilikuwa ni watesi wake. Amina. Mpaka na mke wake anamwambia, we Ayubu, wewe mateso yote hapa, umeshapoteza mali zako zote, umeshapoteza Hii, siwezi kumkufuru nani? Mungu. Amen. Kwa hivyo akasimama katika barabara yake na akaenda akatoboa. Amen. Hakuweza kuacha, na Mungu akaenda kumbariki. Maana hapo Mungu alikuwa anataka ambariki Ayubu kwa baraka kubwa zaidi kuliko zile za mwanzo, na hatimaye alikuja kumbariki kuliko mwanzo, akamrejeshea mali zake nyingi na nzuri za kudumu kuliko mwanzo, akamrejeshea na watoto wake wazuri kuliko wale wa mwanzo. Kwa nini? Ayubu aliweza kusimama vizuri kwa utulivu katika barabara yake. Amen. Kwa hivyo mtu asikudisturb, mtu asikusumbue pale ambapo wewe uko kwenye barabara yako, mtu asikuletee mambo mengine ambayo yataenda kukuletea kukusababishia usiweze kwenda kusonga mbele. Sawa sawa. Na sometimes walokole waga wanadharauliwa sana. Watu wanaweza wakadharau, lakini wewe akili kichwani, jua la kwako. Sasa na Nuhu alipokuwa anatengeneza safina, unajua watu walimdharau kwamba amechanganyikiwa, ameharibikiwa. Wacha wakuona umechanganyikiwa, umeharibikiwa, lakini wewe unajua kwamba unatembea kwenye barabara yako, na baada ya vikwazo vyote hivyo utaenda kufanikiwa. Kama vile yeye watu walimdharau wakasema sasa hivi huyu tunaona amekuwa kichaa, ameharibikiwa. Usije ukashauriwa na mtu mwingine kukutoa kwenye barabara yako, kama Abrahamu. Abrahamu yeye alishawishiwa na Sara akatoka kwenye barabara yake, japokuwa alikuja kurudi. Amen. Akaenda kuzaa nje ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amempa. Kwa hiyo aliendelea, baadaye alikuja kurudi kwenye line. Amina. Kwa maana hiyo, marafiki, mke, mume anaweza kukutoa katika barabara, akawa ni chanzo cha kukuwekea kikwazo katika barabara yako. Amen. Kwa hivyo wewe unatakiwa ujue ya kwamba mimi ninatakiwa nisimame kwenye barabara yangu. Mtoto asikutoe kwenye barabara, mke asikutoe kwenye barabara, mume asikutoe kwenye barabara. Wewe simama kwenye barabara yako ambayo Mungu amekupa, maana kila mtu amepewa ya kwake. Hukuipewa na huyo mke wako, na yeye mke wako na yeye amepewa barabara vile vile. Amen. Kwa hiyo kila mtu akamate barabara yake asonge mbele, na hapo sasa ndipo hapo watu watakuja kufanikiwa kwa ukubwa. Amina, eh? Sasa unakuta watu wengi tunachelewaga kwa ajili ya namna hiyo. Wewe ukishaona hivyo, basi jua kwamba wewe ni kusimama kama vile Hana alivyosimama kwenye barabara yake. Alikuwa na Penina. Penina alikuwa ndio kikwazo kwenye barabara yake, lakini yeye hakuangalia tena Penina wala nani wala mume wake. Aliangalia barabara yangu ni hii moja hapa, ninataka mtoto, mimi sina mtoto. Kwenye hii barabara yangu hii ya kumwomba Mungu anijalie hapa, hata aje nani sitatoka. Amina. Hata aje mtu wa namna gani. Penina alikuwa ni tocha wa hali ya juu, lakini Hana alisimama kutembea katika barabara yake. Kwa hiyo siku ya leo na mimi ninakuja kukwambia hivi kwamba tembea kwenye barabara yako, usiangalie vikwazo ambavyo vinajitokeza hapo katikati kwa ajili ya kukurudisha nyuma. Amina. Tembea katika barabara yako nawe utaenda kufanikiwa. Ukiona kama mtu amekwisha kuwa adui, yule rafiki katika ulimwengu wa roho ameshakuwa sasa ni adui, na wewe tafuta namna ya kujihami, tafuta namna ya kutembea katika barabara yako uende ukafike. Usiwe kama Abel. Abel yeye alishaona kabisa Kaini ameshachukia, Kaini hampendi tena tena, mpaka babake alishaona akamwambia Kaini, mbona sura yako inakunjamana unakasirika? Kama ungetenda vema, sina wewe ningekubariki kama nilivyombariki Abel. Lakini Abel hakuweza kuchanganya akili yake, hakuweza kuchangamka kujua. Matokeo yake Kaini anamwambia twende uwandani tukapumzike. Kwenda kule akaenda akamuua. Hivi wewe umeshaona kabisa huyu ana chembechembe za uadui, bado tu unaendelea kufungamana naye, unaenda kupumzika na adui. Inawezekana kweli jamani, katika hali ya kawaida?
Adui anaweza akakucheleweshea, adui anaweza akakuia maono yako. Amen. Kwa hiyo siku ya leo ninachotaka kusema mahali hapa ni kwamba simama kwenye barabara yako. Una focus kumwangalia Mungu mbele, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwekea baraka zako. Yeye ndio mwenye kila kitu. Wewe focus kumwangalia yeye. Hayo majaribu yanayoingia hapo katikati ni shetani ameyaleta ili uanze kudili na matatizo, usahau kwamba kuna nini mbele, au tena uyakwepe ukimbie. Cha msingi, kanyaga, vunja vunja, haribu kila jaribu lililo mbele yako, ili uweze kupita kwenye hiyo barabara yako, uweze kusonga mbele. Amina. Amen. Hakuna kuogopa, hakuna kukata tamaa. Watu tujipe moyo, watu tujipe nguvu. Mungu anaweza. Amen. Watu wengi huwa wanakata tamaa. Unapoona kwamba kuna majaribu ambayo yamekuja, unakata tamaa, unaanza kuondoka kwenye barabara yako, unatafuta shortcut. Kumbe baraka zako ziko hapo, umeziacha ukaenda kule. Simama hata mpaka mwisho, wewe utakuja kuona. Amen. Haleluya, haleluya. Basi tusimame tuende tukaombe. Haleluya, haleluya. Tutaenda kujitakasa kwanza nafsi zetu, kwa sababu hizi siku mbili tatu inawezekana ibilisi amepita kwa namna moja akauchafua moyo wako, na ndani ya moyo ndipo penye chemchemi za uzima, ndipo penye kila kitu. Amina, eh? Kwa hiyo tutaenda kujitakasa, kila mmoja kwa maneno yake. Ingia katika utakaso, jitakase. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu mfalme wa amani, ni siku nyingine tena Bwana tunakuja mbele zako Mungu wangu, Mwokozi wangu. Ninakuja mbele zako Mungu, nahitaji ukapate kwenda kunitakasa nafsi yangu, takasa moyo wangu, takasa mwili wangu, takasa mawazo yangu, takasa kinywa changu, takasa masikio yangu, takasa macho yangu. Yamkini nimeenenda kinyume na mapenzi yako, yamkini nimekutenda dhambi, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Mungu mfalme wa amani, ninaomba ukapate kwenda kunitakasa. Nitakase Mungu, nioshe kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, takasa na kanisa, takasa washirika, takasa watu wote, tuoshe wote kwa damu yako Bwana Yesu, tukapate kibali mbele zako, maombi yetu yakapate kwenda kupata kibali mbele zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Sasa tutaenda kuomba kupata nguvu ya maombi ya kusagasaga milima, kuta, vizingiti, miiba, michongoma ambayo iko katika barabara yako ya maisha, ambayo inaweza kusababisha kwa namna moja au nyingine usiende kufikia mafanikio. Amina. Sema, maombi yangu yakapate kibali mbele zako Mungu. Mungu wangu, nitie nguvu ya maombi, unisikie kila nikuitapo, ukapate kwenda kuniitika. Mungu wangu, ninaomba nguvu ya kusaga saga milima iliyopo katika barabara yangu ya maisha. Nipe nguvu ya kuondoa miiba na michongoma katika barabara yangu. Nipe nguvu ya kuondoa mawe katika barabara yangu. Omba kwa maneno yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wangu, Mwokozi wangu, siku ya leo ninakuja mbele zako Jehova Mungu mfalme wa amani, ninaomba nguvu ya maombi. Kila niingiapo katika maombi, maombi yangu yakapate nguvu, maombi yangu yakapate kibali mbele zako Mungu wangu, Mwokozi wangu, pasiwepo na kikwazo wala kizuizi cha namna yoyote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila namna ya milima ambayo ipo Siku ya leo, siku ya leo, Bwana shusha nguvu zako katika maombi yangu. Hiyo milima iende ikasagike sagike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maombi yangu yapate nguvu, maneno yangu yakapate nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, amen. Sasa tutaenda kuomba kuzitambua roho ambazo hazifanani na roho yako, ambazo ziko kinyume, ambazo zinaweza zikakuharibia au zikawa kikwazo cha wewe kuweza kufikia mafanikio yako. Amina. Sema, Bwana, nipe jicho la kuziona hizo roho zilizo tofauti na elimu ya Mungu, zilizo tofauti na roho yangu, nikaweze kuzitambua haraka hizo roho ambazo sio roho zinazotoka kwa Mungu, ziende zikatoweke, ziende zikavunjike, ziende zikaharibike.
Kuziona hizo roho hizo tofauti na elimu ya Mungu hizo tofauti na roho yako, kaweze kuzitambua haraka hizo roho ambazo sio roho zinazotoka kwa Mungu, ziende zikatoweke, ziende zikavunjike, ziende zikaharibike.
Sema, kila roho hazitoki kwa Mungu, kila roho ambazo hazitoki kwa Mungu zikaungue na kuteketea na kuachia maisha yangu.
Kila roho hazitoki kwa Mungu, kila roho ambazo hazitoki kwa Mungu zikaungue na kuteketea na kuachia maisha roho za uharibifu ziniachilie.
Roho za uharibifu ziniachilie katika jina la Yesu. Omba kwa maneno yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho ambazo ni roho ambazo hazitoki kwa Mungu, sio roho wa Mungu, ambazo ziko katika barabara yangu, siku ya leo ziende zikakutane na moto, ziende zikatoke kwa jina la Yesu. Roho ambazo zimekuwa ni vizingiti, zimekuwa ni vizuizi katika maisha yangu, hizo roho leo ziende zikateketee kwa moto, ziende zikatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo roho za kuzimu, hizo roho za mapepo, hizo roho zinazokuja kukaa mbele yangu kwa ajili ya kuleta uharibifu, hizo roho zinazopita kazini kwangu, hizo roho zinazopita katika biashara zangu, hizo roho zinazopita katika familia yangu, ziende zikatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zikateketee na kuangamia kwa jina la Yesu. Kila roho ambazo zimekuwa ni vizuizi katika maisha yangu, ziende zikaungue leo, ziende zikateketee leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ita Roho wa Mungu akawe msaada kwako. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, ninakuita kwangu, ukapate kwenda kuwa msaada kwangu, ukapate kwenda kuwa kiongozi kwangu, ukapate kwenda kuniongoza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu, jaa ndani yangu, Roho wa Mungu katika familia yangu, Roho wa Mungu kazini kwangu, Roho wa Mungu katika biashara yangu, Roho wa Mungu niongoze, Roho wa Mungu ukawe taa yangu, ukawe nuru yangu, ukapate kwenda kuniongoza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaita Roho wa Mungu katika kanisa la Huduma ya Kristo Reseta. Roho wa Mungu akajae mahali hapa, Roho wa Mungu aende akaziharibu zile roho zinazoinuka kinyume na elimu ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, kwa sababu utaenda kututakasa kwa damu yako. Haleluya, haleluya. Tuende tukafukuze marafiki wabaya, marafiki wabaya ambao wanaambatana nawe katika barabara yako, ambako katika ulimwengu wa roho wamekuwa ni vizuizi vya mafanikio yako, vizingiti vya kuzuia kufikia mafanikio yako, vizingiti vya kuweza kuzuia wewe usifanikiwe. Hao marafiki wabaya leo waende wakatoweke tu kwa amani tu, waende tu wakadisapie kwa amani tu, wakakuache ukiwa huru. Sema, nafukuza kila rafiki mbaya aliyekaa katika barabara yangu ya mafanikio yangu, barabara ya maisha yangu,
Kila rafiki mbaya aliyekaa katika barabara ya maisha
Sasa marafiki wabaya toka, marafiki vizingiti toka, pazingiti milima katika barabara yangu toka, katika jina la Yesu.
Sasa rafiki wabaya toka, marafiki vizingiti toka,
Omba kwa maneno yako. Kara pasika posanto rianda rapashakata lepra kapashekete pesianto robosi kanto rianda lezekerika pasakata rekete peshekete lezepete peshekete lokatekeriando robosi rikete peshekete riando lopra kapashakata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninafukuza kila marafiki wabaya ambao hawana faida katika maisha yangu, marafiki ambao ni vizuizi wa mafanikio yangu. Ninaamuru siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakaachie na kutoka katika njia yangu, wakaachie na kutoka katika familia yangu, wakaachie na kutoka katika kazi yangu, wakaachie na kutoka katika biashara, wakaachie ya uchumi wangu, wakatoke kwa jina la Yesu. Marafiki watesi, marafiki waharibifu, siku ya leo tunatamka ya kwamba wakatoke, wakatoke, wakatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ita marafiki wema katika barabara yako katika jina la Yesu. Ninaita marafiki wema, marafiki wenye faida, marafiki ambao watakuwa ni wema katika barabara yangu, marafiki ambao tutatembea pamoja katika mafanikio kama Abednego alivyotembea na Meshaki na Shadraki, roho zao zikawa zimepatana na wakaweza kutembea pamoja, yao yakawa mamoja. Nasi siku ya leo Baba, tunaomba marafiki wema katika barabara zetu, katika barabara yangu, katika barabara ya huduma ya Kristo Center, kwa jina la Yesu. Kila namna ya marafiki wabaya tunaenda kuwatumia moto wakapate kwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Kila aliye mbaya ambaye na makusudi mabaya katika maisha yangu, katika maisha ya kanisa, kwa jina la Yesu ninaenda kuwafukuza wakaondoke. Ninaita marafiki wema, marafiki wema katika kanisa, marafiki wema katika familia, marafiki wema katika maisha, marafiki wema katika barabara yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Tuende tukakemee roho za uadui. Unajua unaweza ukawa hujui kama maisha yako hujui. Kwa hiyo tuende tu tukakemee katika ulimwengu wa roho na mwili. Kama kuna roho ya uadui katika maisha yako, iende ikatoke. Sema, roho za uadui toka kwangu, roho za uadui toka katika afya yangu, roho za uadui toka katika uchumi wangu, roho za uadui toka katika kazi yangu, roho za uadui toka katika biashara yangu, roho za uadui toka katika shamba langu, roho ya uadui toka katika familia yangu, roho ya uadui toka katika ndoa yangu,
toka kwa roho za toka katika roho, toka katika roho, toka katika roho, toka katika biashara, roho, toka katika roho, toka katika roho, toka
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu Mungu wewe utaenda kuwa pamoja nasi, wewe utaenda kuwa pamoja na kanisa, utaenda kuwa katika madhabahu hii, utaenda kumhudumia kila mmoja sawa sawa na jinsi tulivyoomba. Usitupungukie, usitupite. Maombi yetu siku ya leo yapate kibali mbele zako Jehova. Rebosika rabasanto rianda rabashakata lepra kapashakate, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyehudhuria maombi haya Bwana usimpite. Kila aliyehudhuria maombi haya Bwana, yamkini ana milima katika barabara yake, Mungu kapate kwenda kumtia nguvu ili akaweze kwenda kupita hivyo vikwazo, aweze kutembea katika barabara yake. Kila mmoja ninajua ya kwamba mahali hapa ana la kwake lililo moyoni ambalo limekuwa ni mlima. Siku ya leo Mungu Mwokozi wangu, ninaomba ukapate kwenda kusaidia, ukapate kwenda kumpigania, ukapate kwenda kumpambania, akapate kwenda kushinda. Yamkini hata kuna roho ambayo imejificha ambayo mtu haifahamu, lakini Mungu wewe unajua katika ulimwengu wa roho watu ni vitu gani ambavyo vimekuwa vikwazo kwao. Baba, nenda kashindie kila mmoja, nenda kashindie kila mmoja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu wangu, asante Mwokozi wangu. Haleluya, asante Yesu, kwa sababu barabara zetu sasa zitaenda kuwa safi, kwa sababu barabara zetu sasa hakuna mlima utakaoenda kuzuia, kwa sababu sasa kila vizingiti vitakavyokuwa katika barabara zetu utaenda kutusaidia, utaenda kututia nguvu kuweza kwenda kuvisagasaga na tukaweze kwenda kupita na kwenda kufikia mafanikio yetu.